Yesu. Mungu apewe sifa kwa jina la Yesu. Video hii inaweza ikawa haina sauti nzuri. Tafadhali, bado ndo tunaandaandaa, mambo yote yatakuwa mazuri huko mbele. Kwa hiyo univumilie kwa sauti, jaribu kusikiliza na Mungu akubariki.
Pale kwenye Minor Asia, Wafaransa wanasema Asie Mineure. Sasa ile ni kama Uturuki ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa leo ni kama Uturuki. Sasa hayo makanisa hayo, kwa sababu watu wengi wanasemaga Yesu alikuja peke yake kwa Waisraeli, hakuja kwa nani? Kwa ulimwengu wote. Yeye ni nabii wa Waisraeli. Sasa ukiangalia ujumbe utakuja kugundua wanaotumiaga ujumbe zaidi sana Waislamu wanakosea. Kwa sababu kama Yesu alikuja kwa Waisraeli, kwa nini anafanya nini kwa hayo makanisa? Haya makanisa ni makanisa ambayo yalikuwa katika Uturuki, lakini Yesu anakuwa anayakosoa na anayatumia haya makanisa na anawajua wale viongozi wa yale makanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu, huyu ni Yesu, na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Kumbe kanisa, Yesu alitazama hili kanisa, anaona watu wamejaa wengi, watu wengi wamejaa, lakini Yesu anatazama lile kanisa, anatazama yule kiongozi, anajiinua, anasema mimi nina watu wengi, nina kanisa ambalo linajaa watu wengi. Lakini ndani yake Yesu anaona huyu kiongozi amekufa, ili kanisa limekufa, hata kama umejaza watu wengi. Wamekufa kwa nini? Una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Hapa ndo tulitoaga ile wimbo wa heri wenye kukesha, ni kupitia hili neno ambalo Yesu alikuwa anamwambia yule kiongozi wa hili kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa linakuaga, linakufa, linaanguka kiroho kama likeshi. Yesu alitazama hili kanisa lina watu kabisa, lina watu wengi. Hili kanisa lina watu wengi wanajitolea, lakini walikuwa wakeshi na Kristo. Walikuwa waombi. Washirika walikuwa waombi, mchungaji alikuwa aombi, walikuwa wana maadili ya kimungu. Yesu akawatazama akawaambia, una jina la kuwa hai kwa sababu ya wingi wako wa watu wako, lakini umekufa. Ngama bubunga talole mubiri na benu batano. Mungu ale motomona twabwa. Kama kiongozi wa kanisa, kama wale viongozi wazee wa kanisa, kama waombi, kama yule mchungaji aingizi watu wake kwenye maombi na yeye mwenyewe hasimami katika maombi, Mungu anatuhesabu tumekufa direct. Na tutajiona tuko hai. Unajua watu wanajiona wako hai kwa sababu tumepata jengo, tunatoa sadaka, unajiona kama uko hai. Tunashiriki kanisani. Kuingia kanisani sio kibali ya kuonesha kwamba wewe uko hai. Hapana. Unaweza ukawa unaingia kanisani kumbe umeshakufa. Tunaweza tukakuwa tunakutana hapa kanisani kumbe Mungu anatuona tumekufa. Bibo ole mtu anaingia kanisa ya mashetani. Bibi ole au kuwashingira kanisa mambi mashetani. Chimuzuku wako tango chelewa kanisa. Lakini watu wa kanisa kila mzuku. Bwana atusaidie.
Amen.
Kama ni kanisani, kama ni kujipresent kwenda kanisani, kwa sababu watu wengi wanafikiriaga nikienda kanisani hapa ndio niko sawa na Mungu. Lakini ni vitu gani unavifanya unapokwenda kanisani? Je, unatii yale maadili ya Mungu ambayo anataka uyafanye ndani ya ile kanisa? Tusipofanya yale mambo tunakuwa tunakufa hata kama tunajiona tuko hai. Ndio kwa maana Mungu analiambia hili kanisa kwamba una jina la kuwa hai lakini umekufa. Uwe mwenye kukesha ukaimarishe mambo yaliyosalia ambayo anataka kufa. Yesu amubwela hulayo mboji. Nibo tole mohomba, tole moesha, tole muikicha bobe batu maadili nyemya hile. Bobe batu bale muishi olela bibataka. Timwa kesha. Na bino bito ni mobimona biso owa. Obwele bobe batu na obonge uimane. Mbaka ole bimo bito bya kiroho biso owa mueke. Kwa hiyo kabla tabina osango wa imana ili bi ole mpaka onaendelea bino byo mueta. O wana lobe kanisa lo owa na wa otu ibi oa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha ukayamarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako. Huyu ni Yesu anamlaumu kiongozi. Sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea, jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Unamwona huyu kiongozi anaambiwa atubu. Yesu anamwambia ili uamke ukumbuke injili uliofundishwa kipindi unaokoka. Kumbuka injili wa mitume walifundisha ili kanisa lako. Kumbuka injili mliopokea toka mwanzo, ndo vitu vitakufufua. Lwetu lubunga tuitaidi manga bino bikwanja ati amungu apana mwene ombo abale moto mona twabwa o amboka omboka okyo aba nabio. Kila kanisa Mungu lazima anakuwa na manabii ambao anakuwa na funulia lile kanisa liko sawa, ili kanisa liko sawa, hawa viongozi hawako sawa. Tusiwe watu wa kufunuliwa kwa watu wengine kwamba sisi tumekufa. Manabii wa mbali ndo anakuja humu ti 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 asema Bwana wa majeshi kanisa lenu limekufa. Hapana, afadhali Mungu atutume sisi tuende tuwahubiri watu wa kanisa lingine ili wainuke. Mwanao angibwe manga.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa lazima likeshe, na hapa kwa kukesha nitakwambia kweli, kanisa ukiona washirika hawapendi maombi, yani umekufa. Ukiona wewe haupendaki maombi, wewe umekufa kabisa. Umekufa kiroho. Umekufa. Mtonga matali mutaki huna, ali mukuchwa na maombi. Okyo mtu wabwa. Ina ya tenda Yesu inu lubunga. Mona inu kanisa tele muuna. Uno mchungaji tali maombi, ta kesha mambo ma Mungu. Yesu amona ale mwinosi. Lakini mlobonga Yesu akyo bana bato mbaka lubunga lose talokyo kone ta okyo sata bano babele basatu banachi. Baimana yange ni mulungu. Lakini Yesu atenda bibi. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba Mungu wangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Oitahidi, ujitahidi ndani ya kanisa, uwe ndani ya ile listi ambayo Yesu anawaita wale wachache. Mungu akiolola mlubunga batumanga bakonea, lakini Mungu akiobana sisu lake kwamba no mlubunga humu ndani ya kanisa, yule dada yuko sawa, yule baba yuko sawa, yule mama yuko sawa, yule binti yuko sawa, lakini hao wote wameanguka. Sasa ujiulize moyoni mwako ndani ya hili kanisa, hili hapana kwanza mbali, tuache kwanza hili kanisa ambalo niko hapa. Mungu anakuhesabu kwa sababu Biblia inasema moyo wako unakushuhudia ndani yako. Hivi unajishuhudia ndani yako kweli Mungu anakuhesabu katika ile listi ya watu wadogo kabisa? Na anasema hawa wachache ndani ya kanisa hawa ambao wanasimama na mimi, wanapeleka kazi, wanaishi maisha matakatifu, wanakimbia dhambi, wanaomba, wanatimiza programu za kanisa. Anawaahidi uzima wa milele. Anasema nitawakiri jina lao mbele za Baba yangu na mbele za malaika wa Baba yangu wa mbinguni. Sasa usiwe, jitahidi usiwe ndani ya liste ya ile liste ya watu wengi ambao wanaweza Mungu anawaona kama wamekufa, lakini ujitahidi uwe ndani ya liste ndani ya kanisa Mungu ambaye anawaona wako wamesimama, wale ambao watapewa taji ya uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwahi kusema siku moja, hili neno nalirudiliaga sana. Longe nyoto Mkristo akiwa na madhabahu chisato, Mkristo anakuaga na madhabahu matatu. Awe ni kiongozi, awe ni mzee wa kanisa, awe ni mshirika wa kanisa, anakuaga na madhabahu tatu. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya hapa kanisani. Hii ni madhabahu yako ya kwanza.
Pale kumaombi na hapa kanisani ni madhabahu moja inajichanga. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya kunyumba kwako. Wabomboka ngama toki una na bobe bana. Ngama toki wana bikianga bilonda Mungu. Ikomba magoti yomba na Mungu. Wagwa. Kwa sababu muda mango mubomboke mukanisa, ano kanisa tumwita masaa mabili lose tubobule manga mabili na nusu. Lakini anza le premier jusqu'à le 30 umbuka. Na ngama tule munombuka, umuiya Yakobe mwenyewe. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Madhabahu ya tatu ni madhabahu yako binafsi, roho yako. Mkristo anakuwa na maombi ya kanisani, madhabahu ya kwanza. Maombi ya nyumbani kwako wewe na familia, kama unaolewa na mume wako, madhabahu ya pili. Madhabahu ya tatu, wewe peke binafsi unajitenga na Mungu, uko unatafuta Mungu kwa ajili yako na watoto wako na kanisa lako na watu wengine. Ukishindwa kutimiza hivi vitu vitatu, yani wewe umekufa kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa watu wengi ya kanisa wanaweza, na tena ya kanisa wanaweza kwa kusukuma bino hata mube mloki mno mchungaji mwalimu atendeo nibo toimane bechuwa sitombe mloki osiomba
Omba.
osima niomba ataomba tuimane bechuwa sitowana mafungo lusuku lomba osifunga ofunga, lakini ngama obe oshipangile chicho program mukocho, ina maana obole oya mkristo wisukumwa, lakini owe ngama tuli na bilomboche tunisukumo bimwe.
Omba.
Kama una watu wa kukusukuma wewe huwezi ukaenda. Unaingia katika ile kanisa. Twende haraka tumalize, hatuna muda mrefu. Andika kanisa la Philadelphia. Ni kanisa la ngapi? Ni la sita. Kanisa la Philadelphia ni la sita. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu. Huyu ni Yesu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Hili neno aliye na ufunguo wa Daudi linamaanisha kwamba Mungu alimtabiria Daudi kwamba kwa sababu wewe Daudi unanipenda mimi ni mtumishi wangu, katika kiti chako cha uongozi cha ufalme hakutakosa kuwa mfalme milele na milele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu ana ufunguo wa Daudi, yani yeye ana baraka zote ambazo Mungu aliziahidi kwa kizazi cha Daudi, na Yesu anaikalia kiti cha enzi cha baba yake Daudi.
Amen.
Kama ukikumbuka malaika alipomwambia Mariamu kwamba yeye ataitwa mwana, yeye atakaa kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Ni ufunguo. Mungu alotabiria Daudi ni wowe hata byoshibwe mbobe bana na nyobelongo generation tamushi osiba mfalme milele na milele. Iye no Yesu ima ana maana ande aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye anayefunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako, na tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Mungu anamwambia huyu kiongozi wa kanisa, unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu. Anamtapa kabisa, wala haukulikana jina langu. Analitapa hili kanisa, analitazama, analiona huyu kiongozi yuko sawa. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wanasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Lubunga kanisa, munisikie huko ndugu zangu. Si mnaona hapa hivi kuko wazi. Mwalimu, angalia kwanza pale nyuma. Unaona kule nyuma kuna jaa? Kuko wazi eh? Mungu anasema hivi, wewe kiongozi, ili kanisa mkishika mapenzi yangu, mkisimama na mimi, mtaita watu wanaojiita kwamba ni watumishi wa Mungu, kumbe ni wa uongo, wale ambao wameanguka, wako katika dhambi, mtawaleta waje ndani ya kanisa. Ndio maana hili andiko. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna makanisa mengi ya uongo, Mungu, watu sisi tukijifunga vizuri na Mungu, Mungu anakuwa anawaleta wale watu wote, anawafanya waje kushujudu mbele yetu. Ndio anasema hivi, Tazama ninakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao ni Wayahudi nao sio, bali wanasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kumbe Mungu anatuunda tuna nyenya, tuna batu limuhuna tumoesha mwe mukanisa. Mungu akiusha batumanga bachuchula mkanisa mbaka ikelele mwalimu amwikiche elombo cha mwikiche baze bakanisa bamwikicha ni ikangula kweli na bitole muete byapendeza Mungu na maombi twabinde ela mahuno. Mungu analetaka batu banakuya kujaa ndani ya kanisa kwa sababu anajua mkikuya hapa mtapata neno la uzima, mtaondoka na uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Alole batu mlubunga leno lubunga talele mwingiche bangi. Alole mwingi leno lubunga batu tibale mwingiche bangi. Leno lubunga batu tibale maomba. Lelo lubunga bashirika bano bashirika mchino monga banachimina. Banaweza wakapotea. Wanaweza wakapotea, acha niwalete humu ndani ya hili kanisa. Ashibakusanya barushe mulubunga mo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama betu tatwa imana na Mungu, bazee ba kanisa, viongozi na washirika, kama tutoimana na Mungu, Mungu anaweza kaanza kutumia tena hao washirika wetu, anawapeleka kwa makanisa mengine ambayo anasimama na Mungu. Ngama tamwikele. Mwingile vurugo mno vurugo. Fulani na fulani tiba ele mwelewa. Mama fulani tiba niola nina inongi niola nina nanjingila wana nanjingila wana batu banji sabaratika. Lakini tukisimama na Mungu, Mungu ataleta watu anawaleta. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bino bitoto bibi mkabosho ili kwamba tumanye bikutumi amwene ombe.
Amen.
Mwene ombe taki utaka bazembe machinamu. Mwene ombe akutaka uime wobe otangu me uya otende elabiki. Basi namaliza na kanisa la mwisho. Anamwambia hivi: naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Ndoko kulitoka ile wimbo wa bala washiole inabaitwa boba mkingo mnyumba mwa tata. Tungesoma Biblia Kibembe ungeona ile neno pale. Ndo hapo Mungu anakuwa anamwambia hii kanisa hii kwamba nitaleta watu kutoka mbali, watakuja kushujudu mbele zako. Wale ambao wanawatesa watakuja kushujudu, lakini ndani ya kanisa lako watu wakishinda, bale bashiyeme no baiti bankengo, nitawafanya kuwa nguzo ndani ya kanisa siku ya mwisho. Iya umale ya lwimbo hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa la mwisho. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Huyu ni Yesu. Mwanzo wa kuumba kwa Mungu, huyu ni Yesu. Nayajua matendo yako, anamwambia kiongozi. Nayajua matendo yako wewe kiongozi, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala wewe hauko baridi wala hauko moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu apendaki viongozi wa kanisa wa vuguvugu. Huko kwa Mungu huko kubya dunia. Hapana. Mungu apendaki washirika wa kanisa wa vuguvugu. Huko kubya Mungu au huko kuibya. Mara tuikiwe. Hapana. Mungu anapendaka msimamo. Mungu anapendaka msimamo. Mungu akatae usifanye kazi za kulisha watoto. Hiyo ni maandiko. Lakini kukikuwa vitu vinaanza kukamata ile nafasi ya Mungu. Kwa sababu shetani analeta vitu ili viingiliane na kazi ya Mungu. Vikianza kukamata ile muda ya Mungu, ndo vitu vyako vinakuja. Ile muda ya Mungu vitu vyako vinakuja. Unakuwa mvuguvugu. Hautamwambia Mungu ino yako undine mangi ndo mashabo pata na atakwambia kwamba mimi niliacha vyote nikajitoa kwa ajili yako. Uliacha nini? Maandiko nasema yeye asiyeacha shamba, asiyeacha watoto, asiyechukia baba yake, mama yake, asiyechukia hata nafsi yake anifai. Kumbe hata watoto wako, shamba yako, kazi yako, nini, hata nafsi yako, kama hukuiacha kwa ajili ya Mungu, haumfai Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ili akiutaka. Basi nikelele tatule na bikiangamanga twaula mwisho shishibe na makambo manga hitenda Nishile kimaliza tufungiche tu Biblia ikambo la mwisho leli utenda niwe huu ujumbe wa makanisa saba. Conclusion. Yesu alitaka kuonesha kwamba macho yake yanaangaliaga makanisa na anaangalia uongozi na anaangalia washirika. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ujitahidi uwe ndani ya ile liste ya wale watu ambao Yesu anawaona wako vizuri ndani ya kanisa, wako vizuri katika kazi za Mungu.